Siku zote tambua kwamba fimbo ya kuwachunga kondoo si kwa ajili ya kuulia kondoo. Fimbo ni kwa ajili ya kuwarudisha kondoo wanaotaka kupotea, unawarudisha, unawarudisha. Ndivyo Mungu alivyokuwa anatumia pia hata mataifa mengine kama fimbo ya kuwachapa Waisraeli warudishe kwenye line. Lakini kwa mfano kitabu cha Isaya sura ya 10, taifa la Ashuru lilitumiwa na Mungu kama fimbo ili kurudisha Waisraeli katika mstari. Lakini walichokosea Waashuru wao kama fimbo walipitiliza, waliadhibu bila huruma. Na mara zote ukishakosa kiasi ujue ni dhambi. Hata kama Mungu akiruhusu umkute adui yako au mkamate anayekuibia au mwizi, anakusubiria uonyeshe huruma mwishoni. Kwa hiyo wale wote ambao wamepewa fimbo ya kuwaongoza kondoo, iwe wewe ni kiongozi, Mungu anakusubiri. Jua kabisa hiyo fimbo aliyokupatia sio kwa ajili ya kuulia watu, sio kwa ajili ya kuua kondoo. Fimbo hiyo haitumiki kuua, badala yake inaongoza kondoo na kuwarudisha kwenye laini. Wapo waliopewa madaraka wanatumia hii fimbo vibaya, wanachapa kondoo mpaka wanakufa. Sio kazi ya hii fimbo. Mungu amekupa uongozi, utumie kama fimbo ya kuwaongoza watu vizuri na kuwarudisha kwenye laini. Kondoo wake waongoze kwenye malisho mazuri, wakikosea unawarudisha polepole. Usiwaue kwa kuwapiga na fimbo yako. Mungu atakudai. Uwe na kiasi, ukipitiliza dhambi. Siku njema.